Kutokana na matamshi yake?
Kwanza nitasema, Mwanaisha, kuwa katiba yetu inaruhusu kila mtu ile right ya kujiexpress, lakini pia huwezi jiexpress tu na pia kuleta matamshi ambayo yatagawanyisha Wakenya, na ndio maana kuna hizi tume kama EACC. EACC kazi yake si kushika watu ambao pesa wameiba. Ethics pia inaenda kwa matamshi ambayo wanasiasa na wale public officers wanatamka huku nje, si mambo tu ya nani ameiba pesa fulani ama pesa fulani. Na pia ukiangalia kuna ile National Cohesion and Integration Commission, ni kama wamelala kwa sababu
But I'm surprised. Nilikuwa nangojea ya kwanza kureact na wamenyamaza sana.
hakuna hata statement ambayo imetolewa ya kusema haya matamshi yataleta division katika hii nchi. Na pia kuambia tu wananchi pia kuna ile bodi ya Commission of Administrative Justice. Pia mwananchi anaweza enda kupetition ile Commission of Administrative Justice, aseme hawa public officers hawafanyi mambo kulingana na vile katiba inasema.
So ni Wakenya wenyewe wamefeli au ni idara za serikali ambazo zinahusika kuwachukulia hatua na kuangalia uongozi na maadili ambao wamefeli kuchukua jukumu? Ndio maana hawa wanasiasa wanasema vile wanavyotaka, sababu wanajua hakuna mahali mtatupeleka. Daktari.
Wakati tulikuwa tumeanza constitution mpya ile ya 2010, 2013, serikali ya 2013, wananchi walikuwa wanaangalia vizuri mtendaji kazi wa wafanyakazi wa serikali.
Naam.
Unakumbuka gavana wa Kirinyaga alikuwa ametolewa ofisi akiwa waziri, na ilikuwa imetolewa, alitolewa kwa ajili ya pressure ambayo iliwekwa na wananchi kwamba kama mtu amekuwa hafanyi kazi vile inatakikana, basi lazima aache ofisi.
Naam.
Na alikuwa ametoka, sio peke yake, kulikuwa na sijui kama waziri Chirchir ama ilikuwa gani. So hao walikuwa wametolewa na, lakini tukiendelea, mwanasiasa kama alikuwa amepatiwa kazi kwa njia ya siasa, kutoa pia ni ile njia ya siasa tu.
Naam.
Wakili anasema lazima tupatie fursa ya kujitetea, lakini kama ulipatiwa ofisi kisiasa, kutolewa, njia ya kutolewa ni kisiasa.
Naam.
Lakini tunajua vizuri kwamba rais anaweza akaamua aseme waziri fulani atoke ofisi, lakini kuna nidhamu ambayo zilikuwa zimewekwa kulingana na sheria ya constitution yetu ya 2010.
Naam.
Lazima hiyo itafuatwa, lakini kama hiyo itakuwa mrefu, uzuri ni kwamba lazima mtu kwanza atoke kwa ofisi, abaki rais, lakini a step out.
Naam. Naam.
Tukiendelea kufanya hiyo procedural ama administrative process hiyo ikimalizika na yaonekano yeye hana hatia, basi apelekwe ofisi ambaye yeye anafaa, sio hiyo ofisi yake ambaye alikuwa ametolewa.
Naam.
Kwa hutaweza kufanya ofisi ambayo uli